Umeumbwa kwa sura na mfano wake, na kwa sababu hiyo sasa upendo wake ni mkubwa sana kwako wewe. Hapendi kuona maisha yako yanachezewa na ibilisi, yanachezewa na mapepo, yanachezewa na wachawi. Ndiyo maana alilazimika kuacha mbingu akaja duniani. Kule mbinguni alikuwa anaabudiwa na wenye uhai wanne, alikuwa anaabudiwa na maserafi na makerubi, wazee 24 wakiwa wamevaa mavazi meupe na taji za dhahabu kichwani, wanaanguka mbele zake, wanamsujudia, wanamwambia unastahili wewe kupokea sifa, utukufu na heshima. Alikuwa anaabudiwa, akaamua kuacha ule utukufu, akaja akavaa ubinadamu ili ampate mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Alikuja akateswa kwa ajili yako, alikuja akafa kwa ajili yako, akamwaga damu kwa ajili yako, aliyamaliza yote msalabani kwa ajili yako. Na leo hii injili inapohubiriwa, ambayo maandiko yanasema injili ni uwezo wa Mungu unaoleta wokovu kwa kila aminiye, kwa Myahudi kwanza na kwa Myunani pia. Kwa injili hii, Yesu huyu aliyeenda msalabani ndiye ambaye anadhihirisha ile kazi ya ukombozi kwako kwa kumpiga shetani ili asikutese tena kwenye maisha yako. Yatosha, yatosha vile ulivyoumizwa, yatosha vile ambavyo umeonewa, yatosha vile ambavyo umefanyiwa na ibilisi na wachawi na waganga na waovu kwenye maisha yako. Yatosha. Inatoka kwake yeye aliyeutoa uhai wake kwa ajili yako. Haitoki kwa mwanadamu, haitoki kwa mtu ambaye hana uwezo dhidi ya shetani. Inatoka kwake yeye aliyeutoa uhai wake kwa ajili yako. Nampenda huyu Yesu kama nini. Kwangu huyu Yesu ni mzuri mno. Kwangu huyu Yesu ni mtamu mno. Kwangu huyu Yesu anapendeza mno. Hakuna anayejali maisha yako kama vile Yesu anavyojali maisha yako.